Sinema juu.
Ah, alisema Lukamba hiyo.
Eh, Lukamba ndo si alienda naye. Lukawise mdogo wangu mwenyewe. Akasema bwana walikuwa wameambiwa waende kuangalia sinema juu. Eh, sasa si wao ndo wamesema. Kwani mimi nimesema? Lukamba ndo alisema kwamba wao wameenda usiku. Sasa shida wameambiwa wameenda kule usiku. Yaani shida maana kwa mimi najiuliza. Walipata nafasi sawa, tunashukuru ndio. Lakini sasa Lukamba anasema walipata nafasi wakaingia kule usiku. Eh, wakaambiwa baadaye wapandishe juu kuangalia sinema. Usiku ulikuwa wa saa ngapi? Sawa, japo ulikuwa ni usiku. Mpaka walipofika pale sebuleni wamekaa muda gani? Na kuambiwa kwenda juu kuangalia sinema ulikuwa ni usiku wa saa ngapi? Kingine anasema Swizz Beatz kawatetea kwamba wasiende kuangalia sinema. Lukamba we kama una vitu viko moyoni vile.
Kama kuna vitu hajasema.
Lukamba mimi bwana mimi unajua Lukamba mimi sikuelewi wewe. Unajua Lukamba wewe kama kuna vitu viko moyoni mwako yani umevificha, funguka Lukamba mdogo wangu tujue. Lukawise sijakuzoea hivyo mdogo wangu. Funguka mdogo wangu. Nifungu yani basi kama vipi nitumie hata ka message tu kaka Niva. Ilifanywa hivi hivi tu. Eh. Usifiche fiche Lukamba. Unaficha nini siku? Haya. Picha inaendelea kupostiwa za kwenye ile nyumba. Mara pa wewe huyo unapandisha. Aibu nitaona mimi. Lukawise, Lukawise. Vitu vinaenda.